Kanisa lina maagizo makuu mangapi? Agizo la kwanza, kupeleka habari njema kwa watu au uinjilisti. Agizo la pili, mkawabatize. Mathayo 28 mstari wa 19. Agizo la tatu, meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maagizo mengine yapo mengi, lakini main au maagizo msingi, maagizo makuu. Ukisikia unaambiwa agizo kuu ni katika hayo matatu: kuhubiri Injili, kubatiza na meza ya Bwana. Mkristo ambaye ni Mkristo anapoyapuuza hayo mambo matatu, anakuwa ametoka kwenye kweli kuu ya kuwa mfuasi wa Kristo. Maana kuna kweli kuu, na hii ni kweli kuu. Tunaweza kupishana namna ya kuhubiri Injili, lakini sote tuliomwamini Yesu Kristo tunahubiri Injili ya Yesu Kristo. Tunaweza kupishana namna ya kubatiza, lakini sote, mtu ili aweze kuwa mfuasi wa Kristo lazima abatizwe. Hakuna shortcut ya kwamba mimi nimemwamini tu Yesu, kwa hiyo nitakuwa tu mfuasi wa Yesu. No, no, no. Ni lazima kubatizwa. Sasa namna gani mtu anabatizwa? Ashukuriwe Mungu, Biblia imejieleza. Haijalishi kuna batizo za aina nyingi zinafanyika. Batizo wa maji mengi, ubatizo wa maji ya kunyunyiza, ubatizo wa kupita kwenye bendera, wa kuruka moto, ubatizo wa kupita chini ya bendera, lakini ubatizo wa kuruka moto. Kwa hizo ni batizo ambazo zipo, ni aina ya batizo, lakini kubwa ni kwamba walio wafuasi wa Yesu wamepewa maagizo hayo. Lazima wahubiri Injili, lazima wabatize na lazima washiriki meza ya Bwana. Na pia hata kushiriki meza ya Bwana inaweza ikawa kutofautiana, lakini lazima wote agizo hilo lifuatwe kwenye makanisa yetu. Amen. Tulio wafuasi wa Kristo. Wakati wa mwanzo wa kanisa walikuwa wanashiriki meza ya Bwana kwa kula chakula, chakula tu kabisa, na mamikate makubwa makubwa, na walikuwa wanashiriki na mvinyo. Na Paulo akasema hapana, mwe mnakula nyumbani kwanza ndio mnakuja hapa kushiriki. Hii ni ishara tu. Amen. Kwa sababu ni agizo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo kanisa likawa na utaratibu maalum uliotengenezwa, kwa sababu Paulo alisema hata mwe mnasubiriana, kuwepo na wakati mzuri wa kushiriki meza ya Bwana. Na kanisa moja na kanisa lingine pia kuna namna ya kushiriki meza ya Bwana. Sasa wiki iliyopita tulikuwa tumeanza kwenye lile agizo kuu moja la kuhubiri Injili. Ni somo pana sana, na inaweza ikachukua watu hata semina ya wiki nzima anafundisha uinjilisti. So kuna namna mtu unapaswa ujifunze jinsi ya kupeleka habari. Kuna mambo ya msingi yaangaliwe hapo. Ya kwanza, uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni habari njema za Yesu Kristo zinazotoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari njema za Yesu ambazo zinatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Lakini unakuja, nani afanye hiyo habari njema? Nani afanye uinjilisti? Somo refu sana, lakini kwa ufupi tu napita hapo kwamba ni lazima mtu awe mfuasi wa Yesu, yeye mwenyewe anayefanya uinjilisti, kuwafanya watu wengine wamwamini Yesu. Yeye mwenyewe awe mwanafunzi wa Yesu, awe amemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, awe amezaliwa mara ya pili kwa lugha nyingine. Lakini jambo la pili, huyu mtu ambaye anapaswa kupeleka habari njema au uinjilisti lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu. Katika Matendo 1 mstari wa 4 anawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mmepokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 1 mstari wa 4. Kwa hiyo ni lazima huyu mtu anayepeleka injili awe amejazwa Roho Mtakatifu. Yesu alipowaagiza wanafunzi wahubiri injili kwa kila kiumbe, katika ile Marko 16 ukianza mstari wa 15 mpaka 18, amewaagiza wahubiri injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Marko 16 kianza 15 mpaka 18. Kabla ya kuhubiri injili, sifa ya huyu mhubiri injili awe amejazwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wanafunzi anawaambia msitoke. Hiyo nimesema Matendo 1:4, anawaambia msitoke. Na Matendo 1 mstari wa 8 anawaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka misho ya nchi. Maana yake ni kwamba pasipo kusubiri Roho Mtakatifu, don't go, usiende. Pasipo kupokea ile nguvu, usiende. Haleluya. Kwa sifa, nani apeleke hiyo injili? Awe ni yule aliye mfuasi wa Yesu Kristo, awe amemwamini Yesu, lakini awe amejazwa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la tatu, awe ni mtu ambaye anajua neno. Amen. Kwa sababu neno ndilo ambalo linatuongoza katika mafundisho ya kumtambulisha Kristo, ya kumfahamisha Kristo ni nani. Huwezi ukaenda haujui neno. Ni vizuri ukajua neno la Mungu unapopeleka injili. Amen. So neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu, kuwaadibisha katika njia ya haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo muhimu ambayo mtu wa Mungu anapaswa kujua kabla ya kwenda kushuhudia, awe na sifa hizo. Lakini jambo la nne, anapaswa awe na ushuhuda. Awe na ushuhuda. Ni kweli amezaliwa mara ya pili, amempokea Yesu, yani amemwamini Yesu, amejazwa Roho Mtakatifu, anajua neno na ushuhuda wake wa maisha ni vizuri ukaambatana na maisha yake. Kama kuna mambo bado hayajabadilika, ni vizuri kubadilika. Hakuna mtihani mkubwa kama kubadilika. Ni mtihani mkubwa, ni kazi kubwa, sio rahisi, lakini ni lazima kubadilika katika maisha.